Tukiuangazia mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, wabunge wa Ukraine wamesafiri hadi Washington DC nchini Marekani kwa nia ya kuishawishi ikulu ya Marekani ya White House kuondoa vikwazo vya jinsi Kiev inaweza kutumia silaha zilizotolewa na Marekani kushambulia maeneo ndani ya Urusi. Ujumbe huo unaoongozwa na David Arakhamia ambaye anaongoza mrengo wa wabunge wa chama cha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, yeye na wabunge wengine wamepanga mikutano kadhaa huko Capitol Hill nchini Marekani kama sehemu ya juhudi zao za kushawishi Marekani kuondoa vikwazo ambavyo vinazuia Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kwa ajili ya kushambulia Urusi. Marekani imekuwa ikisambaza silaha kwa Ukraine kwa sharti kwamba zisitumike dhidi ya maeneo ambayo Washington inadai kuwa ni maeneo ya Urusi. Kizuizi hicho kinakusudiwa kuonyesha hali inayodaiwa kuwa ya ulinzi wa vifaa vya silaha, lakini hata hivyo wabunge wa Ukraine wanadai kuwa sera hiyo imewezesha mashambulizi ya Urusi ambayo Moscow ilizindua siku ya Ijumaa iliyopita katika mkoa wa Kharkiv. Tuliona wanajeshi wao wakiwa wamekaa kilomita 1 au 2 kutoka mpaka ndani ya Urusi na hakuna ambacho tungeweza kufanya kuhusu hilo, alisema mmoja wa wabunge Alexander Ustinova akikiambia chombo cha habari cha Politico. Mkoa wa Kharkiv unapakana na mkoa wa Belgorod wa Urusi. Kiev imetumia mkoa huo kuanzisha mashambulizi mengi ndani yake kwa kutumia ndege zisizo na rubani, makombora ya roketi na makombora ya masafa mafupi. Vifo vya raia vimeripotiwa kila wiki katika vijiji vilivyo karibu na eneo linalodhibitiwa na Kiev na mji mkuu wa mkoa wa Belgorod. Mnamo Machi, wanamgambo wanaoungwa mkono na jeshi la Ukraine walifanya majaribio kadhaa ya kuteka makazi katika maeneo kadhaa ya mpaka wa Urusi, ambapo Rais Vladimir Putin alisema wakati huo kwamba eneo la Buffer Zone kando ya mpaka linaweza kuwa muhimu kukomesha mashambulizi ya Ukraine. Kulingana na ripoti fulani za habari za Kiukraine, mafanikio ya awali ya Moscow katika kutoa eneo la mkoa wa Kharkiv yalitokana na ukosefu wa ulinzi ambao wahandisi wa Ukraine walipaswa kujenga katika eneo hilo, ambapo taarifa zinadai kwamba pesa zilizotengwa kwa ajili yao zimedaiwa kutafunwa na viongozi wafisadi wa Ukraine. Mwezi uliopita tu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliripoti kwamba alikuwa amekagua safu za ulinzi karibu na Kharkiv. Jukumu la wanajeshi katika eneo hilo lilikuwa muhimu sana kuonyesha kwa vikosi vya Urusi kwamba mkoa huo uko tayari kukabiliana nao, aliongeza Rais Zelensky. Lakini hata hivyo, wadau wa ndani wa serikali ya Marekani walikiambia chombo cha habari cha Politico kwamba ikulu ya Marekani ya White House haina nia ya kuondoa marufuku hiyo ya kuiruhusu Ukraine kutumia silaha zilizotolewa na Marekani kushambulia maeneo ndani ya Urusi. Lakini kinyume chake, mshirika wa Marekani Uingereza inaonekana imefanya mabadiliko ya sera kuhusu silaha zake zilizotumwa Ukraine, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron alitangaza mwezi huu kwamba Kiev ina haki ya kushambulia maeneo yoyote ya Urusi kwa silaha za Uingereza. Moscow imeonya kwamba itazingatia mali za kijeshi za London huko Ukraine na mahali pengine kama mchezo wa haki kwa kulipiza kisasi ikiwa mashambulizi kama hayo yatatokea. Wakati hayo yanajiri, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameahirisha ziara zake zote za kigeni zilizopangwa kufanyika baadaye wiki hii, hiyo ikiwa kwa mujibu wa katibu wake alivyoambia vyombo vya habari. Hayo yanakuja huku kukiwa na mashambulizi ya Urusi katika mkoa wa mpaka wa Kharkiv. Kauli hiyo ilitolewa Jumatano na Sergei Nikolov ambaye aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook kwamba kiongozi huyo wa Ukraine ameagiza kwamba matukio yote ya kimataifa yanayomhusisha yaliyopangwa kwa siku zijazo yahairishwe na tarehe mpya kuratibiwa, huku akiwashukuru wafuasi wa Kiev kwa uelewa wao. Zelensky alipaswa kusafiri kwenda Uhispania siku ya Ijumaa na kukutana na Mfalme Philip, na baadaye alitarajiwa kuzuru Ureno ambapo alitakiwa kutia saini makubaliano ya ushirikiano wa usalama wa nchi mbili kati ya Ukraine na Lisbon. Wakati Nikolov hakutaja sababu ya kuahirishwa kwa safari za Zelensky, hatua hiyo inakuja wakati Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaripoti mafanikio makubwa katika mkoa wa Kharkov wa Ukraine. Siku ya Jumatano, wizara hiyo ilisema wanajeshi wa Moscow waliteka vijiji vya Klubukoe na Luyatiski ambavyo viko karibu na mpaka wa Ukraine na Urusi. Waziri wa Ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov alikiri kwamba Kiev inakabiliwa na hali ngumu sana, huku wanajeshi wake wakihangaika kushikilia ardhi na kuzidiwa nguvu na vikosi vya Urusi.
Kutokana na hali hii, aliwasihi waungaji mkono wa Ukraine kuongeza uwasilishaji wa risasi. Maafisa wa Ukraine wameonya kwa muda mrefu kuwa hawakuwa tayari kuzima shambulio kubwa la Urusi, wakilalamika kucheleweshwa kwa usafirishaji wa silaha za magharibi. Mnamo Aprili, mkuu wa ujasusi wa kijeshi wa Kiev, Kirill Budanov, alionya kwamba Ukraine itakabiliwa na matatizo makubwa katikati ya mwezi Mei na mapema mwezi Juni. Mkoa wa Kharkiv umekuwa ukitumiwa mara kwa mara na vikosi vya Ukraine kufanya mashambulizi ya risasi na ndege zisizo na rubani kwenye maeneo ya mpaka wa Urusi, ambayo mengi yalilenga majengo ya makazi na kusababisha vifo vya raia kadhaa. Mnamo Machi, Rais wa Urusi Vladimir Putin alipendekeza kwamba Moscow inaweza kwa wakati fulani kulazimishwa kuunda eneo la korido katika maeneo yanayodhibitiwa na Kiev ili kuzuia mashambulizi zaidi ya Ukraine. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.